Niwaulize, mshawahi kumuoa ama kuwa na Suda mahali popote pale?
Mimi nakuamini. Hizo ni ndoto za mchana.
Mama, twende kwa mkuu. Twende mama.
Yaani kusema kweli kaka, kama sisi hapa kutuokoa. Ah, ye.
Kuhusu pangusa damu au
Ule ndio ushahidi kamili ule.
hapo mwanangu, mimi namkubali, yani amecheza kama yeye mwanangu.
Mkuu. Pita huku. Mkuu, mkuu nimekuletea umama. Mama yuko na shida. Mtatulie shida zake huyu mama. Na ameahidi mkuu, yuko na zawadi. Yuko na farasi na kuna zawadi. Farasi ndio zawadi. Mama, ongea chochote, mkuu atakusikiza.
Nimekuja mkuu, niko na shida na mtoto wangu amepotea, sijui aliko tokea asubuhi. Basi nasema hivi, kama mkuu utanitatulia. Kama amepotea hivi hivi, Mungu ndiye ajuaye, lakini kama kuna watu wamemtendea kitu kibaya,
Sasa siamini kama ni Sopa. Si malaika yule.
Kama amejua yani.
nataka kama kuna mtu amemtendea kitu kibaya, hili jua lisizame, unidhihirishie, niwaone kwa macho yangu. Nitakapofanikiwa nitakuletea zawadi.
Tulia, mkuu amesikia. Amesikia maombi yako. Amesikia kilio chako. Sasa mkuu, mama ameahidi. Ameahidi mama. Na kuachia wewe hiyo kazi. Mama, twende.
Mbona uleta utoto mwanangu nini sasa?
Funga mlango, funga mlango. Funga. Nasema.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari ya nyumbani?
Salama. Kwema. Mama, Suda amerudi ama hajarudi?
Mwanangu, Suda hata sijamuona. Tulipoachana kule kwa mwenyekiti, lakini pankuja yule kijana yule Yemeni, hata anileta habari kama amemwona Suda yuwafikiwa na watu wawili,
Watu wawili kina nani hao mama?
wale vijana wawili ambao watembea pamoja, ukiwaona wako pamoja.
Huyo ni Maka na Kalama.
Umewajuaje?
Mama, ni historia ndefu sana, lakini nilikuwa na hofu ya kukwambia.
Ni stori gani hiyo?
Ni hivi.
Kwa Mungu, mbona unajua na tatu Amani shemeji, ujio huu ulikuwa ni wa kwako na nimefurahi sana kukuona hapa njiani.
Sema kilichokuleta.
Kusema kweli, Maka anaumwa vibaya sana.
Maka anaumwa?
Anaumwa na toka juzi hajakula, hajakunywa, kazi ni kukutaja wewe tu kinywani mwake.
Maskini mpenzi wangu Maka. Basi ukifika kamwambie nitakuja kumwamkua.
Sawa, basi mimi nakuomba ufanye hima, maana
Suda, twende zetu, ananichelewesha.
ni hivyo shemu, basi umpitie umjulie hali, maana anaweza akapoteza maisha.
Leila, mbona leo uko peke yako? Huyo mwenzako Suda yuko wapi?
Simjui, kila mtu yuko na kwao.
Okay, sawa. Lakini niko na ujumbe wako.
Ujumbe gani?
Ujumbe huu unatoka kwa Kalama. Hivi unajua kwamba unamtesa sana Kalama?
Mpumbavu sana wewe na Kalama wako. Na tena ukome kuniongelesha huo ujumbe.
Leila, leo kumeumana. Sawa. Ah, mambo zenu. Poa. Hamjambo. Naona mambo ya Suda. Hata hivyo sina mengi ya kusema. Suda, umependeza kweli na hizo uniform mwanangu.
Asante.
Okay, sawa. Hata hivyo leo sina mengi ya kuzungumza. Kesho si ni weekend itakuwa uendi shule?
Ndio, lakini nataka kwenda kufua.
Ah, Suda, unaweza fua hata kama ni jioni. Please, nakuomba kesho uje kwangu asubuhi.
Kwani kuna nini? Mbona nisikize?
Kuna mazuri nimekuandalia kuhusiana na upendo wetu. Nahisi utafurahi.
Sawa, lakini ukijaliwa.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba utafika?
Inshallah.
Okay, sawa. Mimi nitakusubiri.
Sawa.
Mwenzangu, dunia imeisha. Yaani yule msichana wa shule yakubali kupeana mkono wake kwenye hichi kibarobaro. Kwani wamjua ni mtoto wa nani? Mimi sijui, nafanya kuoleka humo mtaani.
Wa mama Maya pale juu. Ehe, huyo huyo ndo mtoto
Huyo mama mwenye ana shamba la mihogo.
wake yule. Dunia imeisha dada. Tuyaache, asije tukashikwa hapa tukaja tukashikwa. Tuachane nayo haya.
Twende zetu.
Ehe. Basi kuna siku alikuja na zawadi mkononi.
Mama,
Be mwanangu.
mbona tutakwenda kwa kina Leila nikasukwe?
Mwanangu, sinaona alikuwa yaenda kesho, leo ulikuwa kwenda shamba. Umkuaje leo ratiba umeibadilisha?
Hata ilikuwa nimebadilisha ratiba, ilikuwa nataka kwenda fua, lakini acha tu nikasukwe, alafu kesho ndo nitaenda kufua.
Ah, basi kama mwanangu aende usichelewe.
Sawa.
Tutaweza saa 8 tukaona tukaenda tukapata vijipande vidogo. Kesho wewe kama enda huko kama ujuavyo, sina nguvu mimi pia mimi nina homa.
Sawa mama, usijali.
Haya.
Sitochelewa.
Haya mwanangu. Suda, hebu njoo. Suda mwanangu, kutokako ni kwema kweli? Ha, mpate huo mfuko. Alafu yogati soda unzitoa wapi?
Nimepatiwa na wazungu kule njiani.
Ah.
Kama bado sidhani. Na pengine ushawahi kumkanya
Ndio nilishai kumkanya mama.
Ule kijana wa juzi tayari ukanipokea nikapenda na nimekuwa
Suda, kuna kitu nakwambia, lakini huwa nashindwa.
na
Lakini leo yamenifika kooni. Hivi akili yako inakufanyia kazi kweli?
kwa nini mpaka uniambie hivi?
Suda, wewe ni sawa na mdogo wangu. Unapoharibikiwa wewe ni sawa na mimi. Maka na Kalama wanakwambia nini?
Wale pia ni binadamu na wanawake
Hakuna urafiki wa mbuzi na chui, na kama upo basi kuna lengo. Kwa hiyo basi ugonjwa ufichiki, na ukifichika kifo kitakuumbua. Na saa yangu ni kuwa Suda, achana urafiki na wanaume, lazima neno penzi litaingia.
Leila, wala usiwe na shaka na hilo. Hebu tuende zetu nyumbani.
mwanangu? Suda hizo tabia hata kuzianza zamani, alianza tu juzi, hata niliwahi kumpiga. Suda, mchana hapo mtoka ukaniambia uenda kwa kina Lela, lakini Lela nkuja hapa ilikuwa yaenda kwa mtoni, nilikuwa nkufuata. Naamini hukufika kwa kina Lela. Mwanangu aniaibisha. Wewe bado mtoto, mwenzako hawezi. Kijiji kizima hichi, iweke wapi sura yangu mimi? Yaani hasa ujana ulio. Maana ninakuona tu pale vile vijizawadi mshiko, najua wazi mfanywe vibaya. Hiyo tabia sio ya mwanamke. Una haraka gani? Utaolewa, utafanya mambo yako. Ulikuwa una haraka gani? Haya, niambie, ilikuwa unakwenda wapi? Nakuuliza, ilikuwa unakwenda wapi? Yaani unajifanya